Watoto wapenzi, wakati Mungu alimtuma malaika wake Gabrieli kuja humu duniani kumfunulia Maria kuhusu kuzaliwa kwa Mwokozi, huo ndio ulikuwa mwanzo wa matayarishi ya kuja kwake Yesu Kristo. Yesu ni mfalme, na kwa kweli wafalme huishi ndani ya hekalu, lakini Yesu Kristo aliamua kuzaliwa mahali kama hapa, mahali penye hori ambapo ng'ombe na mbuzi huishi, ili tu kutufunulia sisi ule upendo wake maishani mwetu. Yesu Kristo ni mfalme, na wafalme huishi ndani ya hekalu, mahali pasafi palipo na wafanyikazi wengi zaidi. Lakini Yesu Kristo alizaliwa kwenye hori, mahali kama hapa palipo na ng'ombe na mbuzi, mahali ambapo hapastahili mtu wa kiwango kama hicho kuzaliwa. Na mahali kama hapa hapa ndipo pale ambapo wale magi na mifugo walikuja kumtembelea mtoto Yesu. Walikuja ili kufanya uhakikisho ya kwamba kweli huyu ndiye yule mkombozi tuliyekuwa tukimtarajia. Lakini kuna watu ambao hawakufurahishwa na kuja kwake. Kuna watu ambao hawakupendezwa kuja kwa Yesu Kristo. Hebu tuone yaliyotokea.
Baada ya Yesu kuzaliwa katika mji wa Bethlehemu huko Yahudi wakati wa utawala wa Mfalme Herode, wataalamu wa mambo ya nyota kutoka mashariki walifika Yerusalemu wakiuliza,
Yuko wapi huyo aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tumeona nyota yake ikitokea mashariki, nasi tumekuja kumwabudu.
Mfalme Herode aliposikia jambo hili aliingiwa na hofu sana pamoja na watu wote wa Yerusalemu. Herode akawaita pamoja makuhani wakuu na walimu wa sheria, akauliza ni mahali gani ambapo Kristo angezaliwa. Nao wakamwambia,
Katika Uyahudi, kwa maana hivyo ndivyo ilivyoandikwa na nabii, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, wewe si mdogo miongoni mwa watawala wa Yuda, kwa maana kutoka kwako atakuja mtawala atakayekuwa mchungaji wa watu wangu Israeli.
Ndipo Herode akawaita wale wataalamu wa nyota kwa siri na kutaka kujua kutoka kwao hakika kamili wa wakati ile nyota ilipoonekana. Kisha akatuma waende Bethlehemu akiwaambia,
Nendeni mkamtafute kwa bidii huyo mtoto, nanyi mara mumwonapo muniletee habari, ili na mimi niweze kwenda kumwabudu.
Baada ya kumsikia mfalme, wale wataalamu wa nyota wakaenda zao, nayo ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, na wakaifuata mpaka iliposimama mahali pale alipokuwa mtoto. Walipoiona ile nyota wakajawa na furaha kubwa mno. Walipoingia ndani ya ile nyumba, walimwona mtoto pamoja na Maria mama yake, wakamsujudu kumwabudu yule mtoto Yesu. Ndipo wakafungua hazina zao, wakamtolea zawadi za dhahabu, uvumba na manemane. Nao wakisha kuonywa katika ndoto wasirudi kwa Herode, wakarudi kwenda katika nchi yao kwa njia nyingine. Walipokwisha kwenda zao, malaika wa Bwana akamtokea Yosefu katika ndoto akamwambia,
Ondoka, mchukue mtoto na mama yake, mkimbilie Misri. Kaeni huko mpaka nitakapowaambia, kwa maana Herode anataka kumtafuta huyu mtoto ili amuue.
Kisha Yosefu akaondoka, akamchukua mtoto pamoja na mama yake wakati wa usiku, na wakaenda Misri ambako walikaa mpaka Herode alipokufa. Hili lilikuwa ili litimie lile lililonenwa na Bwana kwa kinywa cha nabii kusema, kutoka Misri nilimuita mwanangu. Herode alipong'amua kwamba wale wataalamu wa nyota wamemshinda kwa akili, alikasirika sana, na akatoa amri ya kuwaua watoto wote wa kiume wenye umri wa miaka 2 kurudi chini katika mji wa Bethlehemu na sehemu zote za jirani, kufuatana ule muda alioambiwa na wale wataalamu wa nyota. Ndipo lilipotimia lile lililonenwa na nabii Yeremia, sauti ilisikika huko Rama, kilio cha huzuni na maombolezo makuu, Raheli akilia kwa ajili ya wanawe, akikataa kufarijiwa kwa sababu hawako tena. Baada ya Herode kufa, malaika wa Bwana akamtokea Yosefu katika ndoto huko Misri na kusema,
Ondoka, mchukue mtoto na mama mwende, mrudi katika nchi ya Israeli, kwa sababu wale waliokuwa wanatafuta uhai wa mtoto wamekufa.
Basi Yosefu akaondoka akamchukua mtoto na mama yake ukaenda mpaka nchi Israeli. Lakini aliposikia kwamba Arkelao alikuwa anatawala huku Uyahudi mahali pa Herode baba yake, aliogopa kwenda huko. Naye akiisha kuonywa katika ndoto, akaenda zake sehemu za Galilaya. Akaenda akaishi katika mji ulioitwa Nazareti. Hivyo likawa limetimia lile neno lililonenwa na manabii, ataitwa Mnazarayo. Kila mwaka Yosefu na Maria mama yake Yesu walikuwa na desturi ya kwenda Yerusalemu kwa ajili ya sikukuu ya Pasaka. Yesu alipokuwa na umri wa miaka 12 walipanda kwenda kwenye sikukuu hiyo kama ilivyokuwa desturi. Baada ya sikukuu kumalizika, wakati Yosefu na Maria mama yake walipokuwa wakirudi nyumbani, Yesu alibaki Yerusalemu, lakini hawakutambua. Wao wakidhani kuwa yuko miongoni mwa wasafiri, walienda mwendo wa kutwa nzima. Ndipo wakaanza kumtafuta miongoni mwa jamaa zao na marafiki. Walipomkosa, walirudi Yerusalemu ili kumtafuta. Baada ya siku tatu wakamkuta ndani ya hekalu akiwa ameketi katikati ya walimu wa sheria, akiwasikiliza na kuwauliza maswali. Wote waliomsikia walistajabishwa na uwezo wake mkubwa wa kuelewa na majibu aliyotoa. Yosefu na Maria mama yake walipomuona walishangaa. Mama yake akamuuliza,
Mwanangu, mbona umetufanyia hivi? Tazama, mimi na baba yako tumekuwa tukikutafuta kwa wasiwasi mkubwa kila mahali.
Yesu akawaambia,
Kwa nini kunitafuta? Hamkujua kwamba imenipasa kuwa katika nyumba ya Baba yangu?
Lakini wao hawakuelewa maana lile alilowaambia. Ndipo akashuka pamoja nao hadi Nazareti, na alikuwa mtii kwao. Lakini mama yake akaiweka moyoni mwake mambo haya yote. Na Yesu akakuwa katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu.
Naam, nini ama wapi bora kukaa kama nyumbani? Nyumbani ni mahali ambapo najisikia furaha na huru iliyoje. Haijalishi nikiwa na safari nikienda umbali kiasi gani, ni nyumbani tu ni mahali ambapo nawaza wakati gani nitakaporudi. Manake nyumbani ni mahali ambapo wazazi wangu walipo, babangu walipo, mama yangu, dada zangu, ndugu zangu, hata marafiki wangu wote wako pale nyumbani. Nilipokuwa kijana mdogo, nikiwa nacheza kutoka shuleni nikienda nyumbani, ingawaje nilikuwa na furaha nikiwa na marafiki wenzangu, lakini mawazo yangu yote yalikuwa yako wapi? Pale nyumbani. Yesu Kristo alipokuwa na miaka 12 alisafiri na wazazi wake wakaenda pale mji mkuu uliokuwa unaitwa Yerusalemu. Walikuwa wameenda kusherehekea ile sherehe ilikuwa inaitwa Pasaka. Yesu Kristo, jinsi tulivyosikia pale awali, alisalia pale Yerusalemu akiwa ndani ya hekalu akijadiliana na wale wazee waliokuwa na ujuzi wa mambo ya Mungu. Kumbuka ya kwamba Yesu hakukusudia kuwapatia wasiwasi wazazi wake, ila alikuwa na furaha na hakuwa na hofu yoyote ile alipokuwa pale ndani ya nyumba ya baba yake. Kila kitu ambacho Yesu anakifanya, anafanya ili aweze kutufunza jambo fulani, ili tuweze kuwa na uhusiano naye na tuweze kupata mifano kwake. Hivyo hivyo sisi basi tunatakiwa kukaa ndani ya nyumba ya Bwana ili tuweze kumjua vizuri na tuweze kutoshelezwa na yeye. Kila wakati Yesu alipokuwa akiomba, alichukua muda wake na aliomba kwa muda mrefu sana, akizungumza na Mungu Baba yake aliye juu mbinguni. Nilipokuwa mtoto, nilihisi na kuona kwamba Biblia ilikuwa kubwa na nzito zaidi. Nilipouliza kwa nini, nikaelezwa kwamba Biblia hii ama neno la Mungu takatifu ni kama encyclopedia. Hivyo basi na maana kwamba mambo yote yaliyoandikwa humu ndani yanahusiana mimi, kuhusiana mimi na mwanadamu na uhusiano wangu na Mungu. Hivyo basi, wakati wote unapotaka kuomba, usiwe na hofu wala wasiwasi.
Funga macho yako, kaa ndani ya nyumba ya Bwana ili uweze kupata uwepo wake na uweze kuhisi uwepo wake moyoni mwako.
Siku hizo Yohana Mbatizaji alikuja akihubiri katika nyika ya Uyahudi akisema,
Tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni u karibu. Huyu ndiye yule aliyenenwa habari zake na nabii Isaya aliposema, sauti ya mtu aliaye huko nyikani, tayarisheni njia kwa ajili ya Bwana, yanyosheni mapito yake.
Basi Yohana alivaa vazi lililotengenezwa kwa singa za ngamia akiwa na mkanda wa ngozi kiunoni mwake. Chakula chake kilikuwa nzige na asali ya mwitu. Watu walimwendea kutoka Yerusalemu, Uyahudi yote na nchi zote za kando kando ya mto Yordani. Nao wakaziungama dhambi zao, akawabatiza katika mto Yordani. Lakini alipowaona Mafarisayo na Masadukayo wengi wakija ili kubatizwa, aliwaambia,
Ninyi watoto wa nyoka, ni nani aliyewaonya kuikimbia ghadhabu inayokuja? Basi zaeni matunda yastahiliyo toba. Wala msidhani mnaweza kusema, sisi tunaye Abrahamu baba yetu, kwa maana nawaambia kuwa Mungu anaweza kumwinulia Abrahamu watoto kutoka katika mawe haya. Hata sasa shoka limekwisha kuwekwa tayari kwenye mizizi ya mti. Kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni. Mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, lakini nyuma yangu anakuja yeye aliye na uwezo kuliko mimi, ambaye sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Chombo chake cha kupuria kiko mkononi mwake, naye atasafisha sakafu yake ya kupuria, akiikusanya ngano yake ghalani na kuyachoma makapi kwa moto usiozimika.
Kisha Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka mto Yordani ili Yohana ambatize. Lakini Yohana akajitahidi kumzuia akimwambia,
Mimi ninahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu nikubatize?
Lakini Yesu akamjibu,
Kubali hivi sasa, kwa maana ndivyo tupasavyo kwa njia hii kuitimiza haki yote.
Hivyo Yohana akakubali. Na Yesu alipokwisha kubatizwa, mara alipotoka ndani ya maji, ghafla mbingu zikamfungukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua na kutulia juu yake. Nayo sauti kutoka mbinguni ikasema,
Huyu ni mwanangu mpendwa, ambaye ninapendezwa sana naye.
Kisha Yesu akaongozwa na Roho Mtakatifu kuingia nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Baada ya kufunga siku 40 mchana usiku, hatimaye akaona njaa. Mjaribu akamjia na kumwambia,
Kama wewe ni mwana wa Mungu, amuru mawe haya yawe mikate.
Lakini Yesu akamjibu,
Imeandikwa, mtu haishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Ndipo Ibilisi akamchukua Yesu mpaka mji mtakatifu wa Yerusalemu na kumweka juu ya mnara mrefu mwembamba wa hekalu. Akamwambia,
Kama wewe ndiye mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa kuwa imeandikwa, atakuagizia malaika zake, nao watakuchukua mikononi mwao, ili usije ukajikwaa mguu wako kwenye jiwe.
Yesu akamjibu,
Pia imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako.
Kwa mara nyingine Ibilisi akamchukua Yesu mpaka kwenye kilele cha mlima mrefu kumwonyesha falme zote za dunia na fahari zake. Kisha akamwambia,
Nitakupa hivi vyote kama ukinisujudia na kuniabudu.
Yesu akamwambia,
Ondoka mbele yangu Shetani, kwa maana imeandikwa, utamwabudu Bwana Mungu wako, nawe utamtumikia yeye peke yake.
Ndipo Ibilisi akamwacha, nao malaika wakaja na kumtumikia.
Mimi hupenda kutazama mambo kwa ukaribu sana. Kwa mfano, Maua kama haya ndipo uweze kuyajua ni aina gani, lazima uyasongelee karibu na uyaangalie vizuri. Ha? Vile vile wakati unapojitayarisha kufanya mtihani wako, huwa unajipanga vyema ili uweze kufaulu mtihani ule, ukifanya marudio yako polepole. Ama pengine unataka kununua kitu, lazima uweze kuhifadhi pesa zako, ufanye akiba vizuri ili uweze kupata zile pesa zitoshe uweze kununua kitu unachokihitaji. Vile vile Yesu Kristo kabla ya kufanya uamuzi wa maajabu sana ule wa kuchagua wanafunzi wake 12, alienda juu mlimani na kufunga kwa siku ngapi? Siku 40, ili aweze kuchukua uamuzi wa ajabu sana wa kuchagua wanafunzi wake 12. Yesu pia kama alijitayarisha, je, mimi na wewe? Alikiwa pale juu mlimani alipata majaribio ya kila aina. Shetani muovu alimjia na kumpatia majaribu ili aweze kuanguka, asiweze kuendelea na kufunga kwake. Mara kama wewe ni mwana wa Mungu, geuza jiwe hili liwe mkate ule. Mara akamwambia, kama wewe ni mwana wa Mungu, panda juu ya nyumba ujitupe, maana Mungu atuma malaika wake aweze kukushikilia. Lakini Yesu aliweza kumshinda shetani kupitia neno la Mungu. Alisema kila mara, imeandikwa. Alipowaambia kwamba geuze jiwe liwe mkate, akasema nini? Imeandikwa, mwanadamu hataishi kwa mkate pekee, bali ataishi kwa neno litokalo kwa Mwenyezi Mungu. Mara akamwambia kama wewe ni mwana wa Mungu, jirushe kutoka juu pale. Akamwambia nini? Imeandikwa, hautamjaribu Mungu muumba wako. Ina maana gani? Ina maana kwamba mimi na wewe tutaweza kumshinda shetani kupitia neno la Mungu. Kwa hivyo lazima uweze kukaa chini uelewe neno la Mungu ili uweze kumshinda majaribu yote ya shetani. Manake shetani ni muovu na ni mjanja sana. Haja yake ni ili wewe uanguke, haja yake ni ili akuangamize. Lakini ukiwa na neno la Mungu unashikilia kama Yesu, unakuwa mshindi. Kumbuka Yohana Mbatizaji pia alipokuwa pale akijitayarisha ile njia ya Yesu Kristo alisema nini? Alisema kwamba mimi hata sifai kufungua viatu vya huyo anayekuja, mimi ni mtayarishaji wa njia tu. Kwa hivyo kujitayarisha ni muhimu sana. Kama Yesu mwenyewe alijitayarisha, sembuse mimi na wewe. Basi hebu tuangalie jinsi ambavyo Yesu Kristo alichagua wale wanafunzi 12 na tuone ni kina nani baada ya muda usiokuwa mrefu.
Siku iliyofuata Yohana alikuwako huko tena pamoja na wanafunzi wake wawili. Alipomwona Yesu akipita, akasema,
Tazama, mwana-kondoo wa Mungu.
Wale wanafunzi wawili walipomsikia Yohana akisema haya, wakamfuata Yesu. Yesu akageuka akawaona wakimfuata, akawauliza,
Mnataka nini?
Wakamwambia,
Rabi,
maanake mwalimu,
unaishi wapi?
Yesu akawajibu,
Njooni nanyi mtapaona.
Hivyo wakaenda kupaona mahali alipokuwa anaishi, wakakaa naye siku ile, kwa kuwa ilikuwa yapata saa 10. Andrea nduguye Simoni Petro alikuwa mmoja wa wale wawili waliosikia yale Yohana aliyokuwa amesema, na ndiye aliyemfuata Yesu. Kitu cha kwanza Andrea alichofanya ni kumtafuta Simoni nduguye na kumwambia,
Tumemwona Masia,
yaani Kristo. Naye akamleta kwa Yesu. Yesu akamwangalia na kusema,
Wewe ni Simoni mwana wa Yohana, utaitwa Kefa,
ambalo limetafsiriwa Petro. Siku iliyofuata Yesu aliamua kwenda Galilaya, akamkuta Filipo akamwambia,
Nifuate.
Basi Filipo alikuwa mwenyeji wa Bethsaida, mji alikotoka Andrea na Petro. Filipo naye akamkuta Nathanaeli na kumwambia,
Tumemwona yeye ambaye Mose aliandika habari zake katika Torati na ambaye pia manabii waliandika kumuhusu, yaani Yesu wa Nazareti, mwana wa Yosefu.
Nathanaeli akauliza,
Je, kitu chochote chema chaweza kutoka Nazareti?
Filipo akamwambia,
Njoo uone.
Yesu alipomwona Nathanaeli anakaribia, akanena habari zake akasema,
Tazama, huyu ni Mwisraeli kweli kweli, hana hila ndani yake.
Nathanaeli akamuuliza,
Umenifahamuje?
Yesu akajibu,
Nilikuona ulipokuwa bado uko chini ya mtini, kabla hata Filipo hajakuita.
Nathanaeli akamwambia.
Mwalimu, wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni mfalme wa Israeli.
Yesu akamwambia.
Unaamini kwa kuwa nilikuambia nilikuona ulipokuwa bado uko chini ya mtini? Basi utaona mambo makuu zaidi kuliko hilo.
Ndipo akamwambia.
Amin, amin nawaambia, ninyi mtaona mbingu ikifunguka na malaika wa Mungu akipanda na kushuka juu ya mwana wa Adamu.
Basi palikuwa na mtu mmoja Farisayo, jina lake Nikodemo, mmoja wa baraza la Wayahudi lililotawala. Huyu alimjia Yesu usiku akamwambia.
Rabi, tunajua kuwa wewe ni mwalimu uliyetumwa na Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuifanya miujiza hii uifanyayo wewe, kama Mungu hayuko pamoja naye.
Yesu akamjibu.
Amin, amin nakwambia, mtu hawezi kuuona ufalme wa Mungu asipozaliwa mara ya pili.
Nikodemo akauliza.
Awezaje mtu kuzaliwa wakati akiwa mzee? Hakika hawezi kuingia mara ya pili kwenye tumbo la mama yake ili azaliwe.
Yesu akamwambia.
Amin, amin nakwambia, hakuna mtu yeyote anayeweza kuingia katika ufalme wa Mungu isipokuwa amezaliwa kwa maji na kwa Roho. Mwili huzaa mwili, lakini roho huzaa roho. Kwa hiyo usishangae ninapokuambia huna budi kuzaliwa mara ya pili. Upepo huvuma popote upendapo, mvumo wake unausikia, lakini huwezi ukafahamu utokako wala uendako. Ndivyo ilivyo kwa kila mtu aliyezaliwa na Roho.
Nikodemo akamuuliza.
Mambo haya yanawezekanaje?
Yesu akamwambia.
Wewe ni mwalimu mashuhuri wa Waisraeli, nawe huelewi mambo haya? Amin, amin nakwambia, sisi tunazungumza lile tunalolijua na tunashuhudia lile tuliloliona, lakini ninyi watu hamkubali ushuhuda wetu. Nimewaambia mambo ya duniani nanyi hamkuniamini. Mtaniaminije basi nitakapowaambia mambo ya mbinguni? Hakuna mtu yeyote aliyekwenda mbinguni isipokuwa yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani Mwana wa Adamu. Kama vile Mose alivyomuinua yule nyoka kule jangwani, vivyo hivyo Mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa juu, ili kila mtu amwaminie awe na uzima wa milele. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa maana Mungu hakumtuma mwanawe kuhukumu ulimwengu, bali kwa yeye ulimwengu upate kuokolewa.
Siku ya tatu kulikuwa na harusi katika mji wa Kana ya Galilaya, na mama yake Yesu alikuwako huko. Yesu pamoja na wanafunzi wake walikuwa wamealikwa harusini pia. Divai ilipokwisha, mama yake Yesu akamwambia.
Wameishiwa na divai.
Yesu akamwambia.
Mwanamke, nina nini nawe? Saa yangu haijawadia.
Mama yake akamwambia wale watumishi.
Lolote atakalowaambia fanyeni.
Basi ilikuwako huko mitungi sita kuhifadhia maji iliyotengenezwa kwa mawe kwa ajili ya kujitakasa kwa desturi ya Wayahudi. Kila mtungi ungeweza kuchukua vipipa viwili au vitatu. Yesu akawaambia wale watumishi,
Ijazeni hiyo mitungi maji.
nao wakaijaza ile mitungi mpaka juu. Kisha akawaambia.
Sasa choteni hayo maji kidogo, mpelekeni mkuu wa meza.
Hivyo wakachota wakampelekea. Yule mkuu wa meza akayaonja yale maji ambayo yalikuwa yamebadilika kwa divai. Hakujua divai hiyo ilikotoka, ingawa wale watumishi waliochota yale maji wao walifahamu. Basi akamwita bwana harusi kando, akamwambia.
Watu wote hutoa kwanza divai nzuri, kisha huleta ile divai hafifu, wageni wakisha kunywa ya kutosha, lakini wewe umeiweka ile nzuri kupita zote mpaka sasa.
Huu ndio uliokuwa muujiza wa kwanza Yesu aliufanya huko Kana ya Galilaya. Hivyo Yesu alidhihirisha utukufu wake na wanafunzi wake wakamwamini.
Hii leo nimejifunza mambo mengi tena muhimu sana. Nimejifunza jinsi ya kupenda, jinsi ya kukaa ndani ya nyumba ya Mungu ambapo hapo naweza kuhisi upendo wake na uwepo wake ndani ya maisha yangu. Neno la Mungu ni ngao dhidi ya maovu yote na majaribu yote humu duniani. Hivyo basi, nafaa kumsongelea Mungu kila wakati. Sio tu wakati nikiwa na shida ama wakati nikiwa na mambo ambayo siwezi kuyafanya, la. Ila nafaa nimsongelee yeye wakati wote, maana nina ufahamu ya kwamba yeye yuko nami kila mara. Haya, tuombe sasa. Asante Bwana kwa sababu kila mara wewe uko karibu nami na unanilinda. Nifundishe Bwana nisiogope kuja kwako wakati ninapohitaji upendo wako. Niweke daima na ufahamu wa sauti yako na siku zote niwe na uwezo wa kusikiza neno lako. Nifundishe ee Bwana kusongelea wewe kila wakati ninapohitaji msaada wako. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amina. Naam, tumefika mwisho wa kipindi chetu. Ungana nami katika sehemu ifuatayo ili uweze kuona jinsi ambavyo maisha ya Yesu yalivyokuwa humu duniani. Kwa heri. Bye.